Hana maneno, huyu ni kinara.
Wale kinara champe.
Huyu ndio mwenye hapa.
Huyu ndio mwenye hapa bana.
Undo dosi. Dosi area code, area code.
Ah?
Champe.
Shuka shuka.
Nothing threat siku zote.
Yaje?
Bana bana.
Wewe ndio mwenye hapa?
Ndio mwenye
Wewe ni nini unaweza taka?
na kulia bana.
Mkoko inauzwa wapi? Iko hapo. Ni how much? Mkoko ni 10,000. Tuende tumnunulie mkoko basi tu nini? So, nimeweza kulipia hiyo mkokoteni 15,850. Kwa wale mliona hii nyumba ambayo iko Jogoo Road, unajua kwetu hii tunafaa tuitoe kwa sababu hiyo ni mti anaua maisha ya mti, na pia ukiangalia hii ni uchafu, inafaa itolewe, lakini kwa sababu jamaa alisema yeye maisha imemfikisha mahali akatafuta affordable housing, so anafaa apatiwe affordable housing. Uli avoid affordable housing, sasa uko kwa affordable, unafaa upewe nini? Hii inaitwa avoidable. Avoidable, yani una avoid avoidable housing. So hebu ambia president, najua anakutazama, akupatie affordable housing.
Na mimi naomba pia president aweze kuangalia, sababu si kuna wengi wamepitia life kama hii na wamechanganyikiwa na life mpaka wamekosa namna venye wanaweza ishi.
Unatumianga pombe na hizi vitu, naona unachana.
Inachonganga sana sana.
Ukipata kazi, na kuna zingine unatumia hata zile za mapua nimeona, si ndio? Lakini utaacha sasa ukipata kazi.
Sawa.
Sasa nikikununulia mkokoteni na nyumba tukulipia, utatoka immediately ama utajipanga?
Venye mtaniweka katika
Ni nani unaamini mwenye atapatia pesa ya rent hataenda kukuibia?
Rasta mimi hapa wewe unajua.
yule naamini.
Huyu atakunyang'anya huyu.
Mimi anajua.
Mtatafuta nyumba, mimi nitakuja kulipa.
Hiyo.
Tunampea mkokoteni. Mkokoteni utaweka wapi tukikuchukulia?
Mkokoteni hapa anachunga hapo.
Ah, Rasta hapo no, hapo haturudi.
Hapa utaibiwa.
Hata anaweza weka pale kwa
Hata mapatapata nyumba ndataweka mkokoteni.
Sofa set pale. Mimi wasoma sofa set pale ndio.
Huyu na huyu hawa wawili, huyu wa sofa set mnajuana?
Kuna mtu wa masofa set hapa. Mtu anauza masofa set. Jirani yangu, huyu ndio jirani hata ndio ananiambia.
Lakini nikikununulia wewe utaibiwa kweli?
Sisi nani anaibiwa?
Tuende basi chukue mkokoteni.
Security iko, utaibiwa na mtu.
Tutembee mguu.
Tuende mguu.
Tuende tuchukue.
Rasta, Rasta siku zote. Siku zote.
Huyu jamaa ni ule tunaita tree man. Alikuwa anaishi kwenye mti, mti man.
Hapa Jogoo Road.
Alijenga juu ya mti hapo Jogoo Road, na due to public demand, hao wananchi wenye wako hapa wamesema huyu jamaa atolewe kwa mti asaidiwe, apewe power.
Zakayo. Ndio, hapana pigwa radi hapo.
Na nikasema wacha tumnunulie mkokoteni afanye biashara aweze kujilea, alafu atafute nyumba ya 2,000 tumlipie miezi kama 3.
Bana.
Kutoka hapo sasa, this man doesn't deserve to live on top of a tree like a bird. Lakini ametuambia ni maisha ilimfikisha hapo, ametoka Kisii. Na ni Rastaman. Rastaman, nini ilikuleta hapo?
Ni life kutoka nyumbani venye maisha ilianza kupagawa kidogo.
Ama ulikosa nyumbani ukatoroka Nairobi, sasa nimekuweka kwa mtandao, kuna watu watakutafuta.
Sikukosea mtu. Sijakosea mtu na sijaua na sijafanya makosa nyumbani.
Unajua huku au
Niko right kurudi.
Uko na wazazi?
Wazazi wangu mmoja aliweza kuaga.
Ehe, mwenye amebaki nani?
Mbaki mzee anaitwa Ondiek.
Mzee anaitwaje? Ondiek nani?
Ondiek Mwengi.
Ondiek Vincent?
Mwengi Ondiek.
Mwenga. Sasa anafanya nini mzee?
Mzee alikuwa anafanya kazi ya
Minose. Eka hivyo tena ikuje na. Ama ingine utaandika kama imesimama.
Syria top tusimame.
Eh, isimame.
Acha usimamishe.
Wewe unamea wapi?
Pale.
Ile side ingine. Unaandika top.
Chomelewa hivi. Chomelewa.
Inachomelewa.
Kuonekania siku nyingine. Na hapo juu mahali alikuwa anaishi, mimi niliona ni riski. Accident inaweza fanyika, gari mgonge ikamalizia pale, tuseme tungejua tungemsaidia.
Kweli kweli.
So kwa leo tumeonelea kwamba wacha nimfanyie empowerment.
Nashukuru.
Si eti mimi niko na hela mingi, lakini nimesema wacha ninyonge ile kidogo ya watoto ya mboga na chakula,
Kweli kweli. Top Youth Empowerment. Geoffrey Mosiria.
Kweli.
nichenjie ujamaa maisha, hata
Kweli kweli. Kweli. Safi sana, safi sana. Safi sana, safi sana.
Ndio hiyo ingeweza ingia kwa nyororo.
Kwani engineer.
yeye aweze kujisimamia.
Tuko na engineer.
Na kwa sasa nimemchukulia mkokoteni, taenda abebe mzigo, anaweza enda abebe nayo sasa ile tako alikuwa anaokota, anaweza enda,
Pige auze maji. Aibe nayo. Auze maji.
haezi iba, kuiba atachomwa.
Kuiba tukubali hiyo. Auze maji.
Anaweza enda uze maji nayo. So ni kazi mingi anaweza fanyia hii.
Kweli kweli. Na itampatia lishe.
Mkiangalia hata tumeibrand, hebu songeni hivi, songeni. Huko
Cameraman.
kaipatie jina ndio mtu asiibe.
Ama isishikwe.
Alafu tumeandika 3 man.
Three man hapa. Three man. Yeah, three man.
Pia tumeandika 3 man. So tunataka ipeleke mpaka kwa boma yake, nataka nilipe tuweze kuipeleka mpaka kwa boma yake. Na akipata mkoko kama hii inaweza mlea ama imbadilishie maisha yake.
Roho safi tunafurahia. Kweli engineer.
Sasa so kwa leo sasa wewe 3 man unasema nini?
Kabisa.
Nimesema ni asanti kwa kufanya kwa ile jambo umefanya. Mwenyezi Mungu aweze kusidizia ili uweze kupata tena mwingine na umpige cheki tena.
Amen.
Mbona uliamua kuishi juu ya mti?
Top top top.
Niliamua kuishi juu ya mti kwa sababu nimesongwa hata na wenzangu pia wanakuja na wananichotea zile ndogo nimeweka.
Aha.
Nikiweka kitu naikosa.
Walikuwa wanakunyang'anya. Ukaona wacha ukae juu ya mti. Sawa. Wacha.
Hatapatikana kwa mti tena.
Sasa ukipata hii unapata nyumba utaishi juu ya mti.
Sitaishi juu ya mti.
Kwa hivyo tunabomoa hiyo.
Maisha itarudi maisha ya kibinadamu.
So hiyo tutakuja kubomoa na yeye akishapata nyumba.
Maisha sitaishi maisha ya kindege miaka yote. Hiyo ni ile ni maisha ya kindege miaka yote.
Utaishi maisha gani? Wewe ulikuwa unajua ni ndege.
Sasa katika maisha kuna ndege, kuna mnyama.
Kutoka leo maisha yanabadilika.
Wewe ulikuwa unaishi kama ndege mnyama.
Ndege mnyama.
Lakini sasa wakati wa mvua ulikuwa unafanya aje?
Kuna venye tu nimeiseti haiwezi mwaga maji ndani.
Hey!
Kama ndege hainyeshewi, hata mwanadamu na hiyo ni step ya
Oh, roof iko sawa.
Mimi ningesema huyu jamaa
kwanza tumemake. Next
nasema huyu jamaa vile Mungu amemuonekania sasa hii kazi vile Mosiria ameamua kumsaidia apate mkoko.
hii sasa Mwenyezi Mungu kama ameweza kunipatia jembe, najua.
Naomba sasa wale wanaishi area kama wakipata kazi wanamuuzia, wampee kazi aweze kujiinua kimaisha, na kama kuna mtu mwingine yote pale ako na uwezo anaweza kuwa kama unaongezea huyu kitu amsaidie, juu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Wampee kazi. Kabisa.
Tuone vile tunaweza mpeleka hata yeye mwenyewe, hata yeye afurahie maisha, akuwe na bibi, akuwe na familia, atoke hapo kwa mkokoteni pia anunue gari yake.
Akuwe na bibi.
Nimeweza kulipia hiyo mkokoteni 15,850.
Hai,
Kuja nikupatie advert ya
Tuko na chief officer Mosiria.
hapa, sio nyumba hii. Huyu jamaa bara anaweza gongewa hapa accident akufe, anaweza gonjekea hapa juu.
Kweli kweli.
Nasema wacha tu nijisacrifice ni change maisha yake. So nikasema what I can do nimchukulie mkokoteni aweze kufanya kazi ya mkokoteni, kwa sababu
Bwana chief tunafurahia.
napofanya hii ndio ile tunaitanga bottom up. Unasaidia yule ako chini apande wapi?
Tuko na katibu
Alafu lingine, why I'm doing this, ndio pia mwananchi mwingine unayepita kwa njia unaona binadamu ambaye analala kama ndege, msaidie.
kweli.
Hata ukimsaidia Umnunulie chakula ya hiyo siku ama umlipie hata fare, utakuwa umemsaidia sana kwa kubadilisha maisha yake. Na pia kuna vijana hapa hata hawana mboka. Hao vijana pia ukiwaona msione kama wakora, waone kama ni vijana ambao wanajituma. Na ule mtu anaenda kuiba, kuna kitu nataka kuambia, yule mtu anaenda kuiba si yeye anapenda kuwa mwizi, ni maisha inamsukuma mpaka mwisho anasema wacha nijaribu ni survive, lakini anashikwa, anapata ameuawa ama amechomwa. So naomba vijana pia mjitume, mtoke kwa mihadarati, mtoke kwa madawa ya kulevya ili muweze kujilea. So hii mkokoteni yake kuna yule ndugu na huyo, hawa wawili na ule ndugu watamsaidia mahali ataiweka ifiche, sababu najua kuna mwizi anaendelea kuipigia hesabu hapa.
Lakini
Alafu hii mkokoteni tutawarejeza CBO vijana wa hapa, alafu mtakuwa mnamlipa na wabebea takataka. What will do? Ile tutafanya ni hii, vijana sasa mwende mjipange kwa kikundi. Huyu si ako na gari, mtakuwa mnamkomboa, alafu mnalipwa takataka, mnabeba, mnapeleka kwa transfer point hapa Jogoo Road, mtusaidie kusafisha.
Lazima kung'are.
So nita organize next week.
Katibu mkuu.
Next week nita organize wewe na huyu sasa, ndio nimeona na huyu na huyu, hao wanne ndio nimeona mkuje kwa ofisi yangu, namba yangu nimewapea ndio hii. Mkuje kuregister CBO na watu wa license, waanze kutusaidia kuosha Jogoo Road, kufagia ili Jogoo Road ikuwe safi. Wenye wako hapa kwa soko, badala ya kumwaga takataka kwa barabara ama kupea street family, watusaidie kufagia hiyo uchafu ipelekwe kwa final disposal ambayo ni Dandora. Sawa sawa?
Ungepanda hata uimulike huko ndani hapa hivi. Ungeingia hapa.
Naomba sasa mimi mniruhusu, nimemaliza. Kuna namba yangu? Ndio hii namba yangu. Sawa. Wengine anaweza akiwa na hii mkokoteni ili tumsaidie. Ninapofanya hivi si eti niko na hela mingi. I'm doing it so that watu wengine waone pia waje wasaidie mtu kama huyu ama mwingine. Sababu ukiangalia hata kuna jamaa amelala pale, ile kulala pale si kupenda kwake, maybe ni mashida zimemlalisha huko. Na amesikia tukimwongelea ameamka. Na labda hajakula, lakini kuna mtu anaweza guswa akamnunulia chakula akule. Eh? Ule. Ukiona kuna jamaa alikuwa amelala pale, kuna mtu anaweza mguza pia kuje. Tukisaidia huyu rasta, rasta ataandika mtu wafanya na yeye, ataandika mtu amsaidie kufanya kazi, watakuwa ameajiri mtu. So hii itaandika watu wawili kazi. Niaje mzee?
Ah, poa, habari yako?
Mzuri.
Hatuna ubaya.
Umesikia nikiongea ukaamka? Nikikutaja Mungu akakuonekania.
Sawa, hatuna ubaya.
Sababu nimesema ukiona kuna jamaa amelala pale ukainua kichwa.
Hivyo.
Tena nikarudia kuna mtu anaweza pita amsaidie ukaamka. Hebu niambie shida yako ni gani mzee? Mbona umelala pale umetingika?
Mimi yangu
Eh? Ongea Kiswahili.
sio kwa ubaya.
Eh.
Mimi nilala hapa. Sina ubaya.
Umeshiba?
Mimi nimeshiba.
Uko na shida?
Sita. Sina shida.
Wewe una shida?
Sina ni?
Hauna shida? Enda mwenyewe mfuko hapo. Hauna shida? Hebu songeni hivi. Wewe songeni hivi nyuma. Niache na rasta hapa siku wawili tuweze kucommunicate. Mzee, nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Mzee amekula vitu zake.
Mzee umeshiba?
Kama amekula Kenya amekula sio amekula.
Mzee amekujia feri.
Mzee, uko sawa? Eh?
Mzae uko sure? Mzae fanya hivi. Hebu fanya hivi.
Yake kuna wako
Hata ukiniongezea kachai ya kula vitali ni sawa.
Eh? Hebu pita hivi.
Kuja hivi.
Zunguka hivi.
Kuja sehemu nyingine.
Mzee zunguka hivi. Kuja usimame hapa karibu na huyu.
Zunguka na hapa mbele.
Naitwa Brownie.
Naitwa Brownie.
Wewe kuja hapa. Kuja usimame hapa ni
Shika shida
Zako zote.
Nini umelala hapo kwa jua saa hii? Eh.
Ukiona hii dunia yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Aha, dunia ni ya Mwenyezi Mungu.
Pia watoto walicheza mpira hapa, sisi tuko furaha.
Kwa furaha.
Na watu wote.